Mjini Ndhiwa, biashara inaendelea kama kawaida, watu wajasiriamali kweli. Lakini ukosefu wa vyoo umekuwa kero kubwa kwa watu hawa. Hii ndio imekuwa hali halisi ya pahala wanamoenda kutimiza haja, na matokeo yake ni baadhi yao kubuni mbinu mbadala za kujisaidia.
Kuwa na choo ama mtu anaenda mbali kwa msituni ndiye apate choo. Kwa hivyo hatukuwa vizuri. Unaeleza tu mtu hapa hakuna choo juu hakuna mahali unaweza enda. Ukipata nyumba yenye mtu afanyi kazi hapo, unamwambia anaweza enda hapo.
Lakini yote hayo sasa ni ya kale. Hii ni baada ya mbunge wao Agostino Neto kuitikia kilio chao na kuwajengea choo kipya kupitia hazina ya maendeleo ya CDF kwa gharama ya shilingi milioni 1.
It has never had a public toilet. So you can imagine everyone else who comes into this city, whoever comes on a market day on Thursday, it's huge. There's a lot of people who come to this center. I don't know where they go for short calls. I don't want to imagine. And like the ladies have said, they've always been using wraps like those who live in Kibra. Whereas, it is very unhygienic. And I think we chose to put up the toilet. I think it costs about 1 million shillings.
Wenyeji wa mji huu ndio watakaokabidhiwa usimamizi wa choo hiki ili kudumisha usafi na usawa.
Particular toilet, we will give it to two groups, one women group and one youth group, so that at least it's maintained properly. Because if I totally leave it to the public without anyone else taking care of it, then of course you'll be sure there'll be no toilet in the next 1 week. So at least we'll be giving it to handing over the keys to a few groups just now, after we've commissioned it like we've done, and then at least they'll be able to maintain it and take.
Sasa ni tabasamu tele kwa wakazi wa Ndhiwa. Moses Waweru, Runinga ya Q.